Na hatimaye, mtazamaji, wataalam wanaonya kwamba kati ya wagonjwa 10 hospitalini, mmoja huhitaji kuongezewa damu. Na ili nyongeza hiyo kufanyika, ni sharti watu wachangie damu kwa hiari, ikizingatiwa kwamba hakuna kibadala cha damu. Kwenye taarifa ifuatayo, Gloria Milimu anaangazia jinsi teknolojia inavyosaidia katika uchangiaji damu pamoja na matokeo yake. Hali kadhalika mchango huu unavyosaidia katika matibabu ya magonjwa tofauti humu nchini.
Mahitaji ya damu ili kuokoa maisha ya mamilioni wanaohitaji damu hiyo yanaongezeka kila mwaka ulimwenguni. Nchini Kenya, wanaojitolea kutoa damu kwa hiari kama vile John Mugo, mkazi wa jiji la Nairobi, wanasemekana kusaidia pakubwa kukabiliana na uhaba wa damu uliopo. Tofauti na miaka ya awali ambapo Mugo angechangia damu kwa njia ya kawaida inayojumuisha kudungwa sindano kwa mshipa, kisha damu yenyewe kuelekezwa kwa mfuko kupitia mrija. Hii leo anafika katika kituo hiki kutoa mojawapo ya mazao ya damu kwa jina chembe sahani au ukipenda platelets kwa kimombo kwa mara ya tatu.
So how are you feeling?
Hata hivyo, kinachovutia macho ni jinsi mchango huo utakavyofanyika.
I will insert the needle.
Ni mfumo ambao bila shaka unaonekana kupata umaarufu katika shughuli ya ukusanyaji damu.
What we do as a group is responding to blood appeals so that we may save more lives.
Chembe hiyo itatolewa kupitia mfumo wa teknolojia kwa jina apheresis. Apheresis huruhusu ukusanyaji wa chembe sahani au hata chembe-chembe nyekundu za damu ama ile inayojulikana kama plasma na kurudisha damu iliyobaki kwa wanaochangia damu.
So it will draw blood, approximately like 20 to 50 mils of blood. Then the blood will get into the centrifuge where specific components will be separated. So the chosen components, of which now we did choose the platelet components, will be pumped to the bag. For you to donate, you need to have 250 number of platelets.
Wataalamu wa masuala ya damu wanadadisi kwamba ubora wa chembe sahani kwa matumizi unachangiwa na masuala kadhaa kama vile jinsi inavyohifadhiwa baada ya kutolewa kwa mchangiaji, miongoni mwa masuala mengine.
The red blood cells can be stored in a temperature of between 2 to 6. That's actually refrigeration temperature, between 2 to 6 for up to 42 days. And then the second product, the fresh frozen plasma, can be stored in a temperature of minus 30 and below for up to 3 years. And now, surprisingly, the platelet concentrates is stored in room temperature and it only can be stored for 5 days.
Mfumo huo wa uchangiaji damu na mazao yake umepigiwa upato ikilinganishwa na mbinu ya kawaida. Inadaiwa kwamba mbinu hiyo haina madhara mengi kwa mpokezi wa mazao hayo ya damu ikilinganishwa na mbinu ya kawaida.
When you give 1 unit of apheretic platelets, is equivalent to 6 to 8 units of manually prepared platelets.
Wataalamu wanasema kwamba mazao ya damu hutumika kutibu magonjwa tofauti. Miongoni mwa wale ambao hufaidika na tiba ya mazao hayo hujumuisha wale wanaougua saratani, haswa saratani ya damu. Zaidi ya watu 40,000 nchini hupatikana na saratani. Wataalamu wa masuala ya saratani wanasema kwamba wengi wao watahitaji kupokea damu wanapopokea tiba ya kemikali almaarufu chemotherapy. Victor Sirengo ambaye ni mkazi wa jiji la Nairobi ni mojawapo ya Wakenya ambao huongezwa chembe sahani. Baada ya kupatikana na saratani mwaka uliopita, anasema kwamba daktari alimshauri kuongezewa damu na hata chembe sahani kabla ya kuanza tiba ya kemikali kutokana na viwango vya chini vya damu alivyokuwa navyo.
So the doctor said that this time round, I don't think you would go for full blood transfusion. There's something called apheresis platelets. The doctor had recommended 2 pints of platelets, only to realize it was a 75,000 for 1 pint. And this came as a shock.
Vilevile, mwanawe Bi Fazal Karim kutoka mtaa wa Pangani jijini Nairobi pia hutegemea mojawapo ya mazao ya damu kwa jina chembe nyekundu za damu.
Mwanawe alizaliwa na ugonjwa ambao ni adimu sana, ambao husababisha mwili wake kukosa uwezo wa kutengeneza chembechembe hizo za damu inayojulikana kama thalasemia kwa kimombo.
It was a really big challenge for me. I had to look for the donors. The solution is bone marrow transplant. But before that, we can be transfusing her blood.
Japo kuwa teknolojia hii inasaidia kuimarisha afya ya wanaotegemea nyongeza ya damu au hata mazao yake, taifa lingali linakabiliwa na uhaba wa damu.
As we are advancing and developing as a country, now we have issues of transplants. We have issues of increased non-communicable diseases, especially cancers. And the cancers actually will require a lot of blood. So our approximation is that as much as WHO says 1%, but actually with these increased technologies of transplants, now cancers and the rest, we should be aiming at collecting 1 million pints of blood per year.
Wataalamu wa masuala ya afya wanadadisi kwamba hakuna kibadala cha damu kilichotengenezwa na mwanadamu. Na hivyo basi, unapochangia damu, unasaidia kuokoa maisha ya takribani watu watatu. Kupitia mikakati tofauti kama vile ukusanyaji wa damu kwa kutumia makundi tofauti, Wizara ya Afya inapania kukabiliana na uhaba huo kwa kurai Wakenya kuchangia damu kwa hiari ipasavyo. Vile vile, kupitia mfumo wa teknolojia damu KE, Kenya inapania kuimarisha mikakati hiyo ya ukusanyaji damu na kuweka wazi matumizi ya damu na mazao yake kama njia ya kuhakikisha kwamba wanaohitaji damu wanaipokea ipasavyo.
Sure.
Gloria Milimu, KTN News.
Haya, ama kweli mpenzi mtazamaji, iwapo uko na huo uwezo basi nenda ukajitokeze kwenye hospitali yote ili uweze kuchangisha damu. Ni taarifa ambayo yatamatisha taarifa zetu za yanayojiri. Tuelekee kwenye mapumziko, tukirejea ni jarida ambapo kila Ijumaa huwa tunagusia yale ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari. Kumbuka kuna masuala tofauti tofauti ikiwemo ziara yake Rais William Ruto pale.